Huyu aliandika barua hii alichunguza sana Waebrania jinsi walikuwa wanajipeleka, na ndiyo maana aliwaambia muangalie wale wenyewe waliwafundisha mwenendo jinsi waliwatangazia. Ile sura yake ya 7, wakumbukeni viongozi wenu waliowatangazia neno la Mungu, fikirini juu ya mwenendo wao, mkaige imani yao. Mwenendo wao na imani yao jinsi walivyokuwa wanaenenda.
Amena. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amena.
Amen.
Leo utaangalia pasteri utamwiga namna gani? Utaenda kutana mumwake, njo kesi ya kanisa iko, njo yepeke mchungaji, mtoto wake mzee, mwenye sekretere, mshauri, ni wao wanakutana kikao. Sasa Wakristo wanaingia tu mule, hakuna mwenye anaingia, wenyewe watasema tu na njo vile. Mungu atusaidie.
Amena.
Wakristo, tokeni kati yao, tushike imani. Wenzetu wa zamani hawakutuficha chochote. Mungu atusaidie.
Amen.
Kila mtu asimame kwa zamu. Acha wafanye mambo yao, lakini kuko muamuzi mkubwa ambaye atasimama, hana upendeleo kama sisi wanadamu. Mungu atusaidie.
Amen.
Utakutana mtu alianza kazi ya uzee wa kanisa miaka 20, miaka 30, angaliki tu mzee. Kijana mwenye anaokoka leo wanamteua aseme njoo atakuwa pasteri. Hajaivya mu maneno ya Mungu, hajakomaa mu maneno ya Mungu, asema anakuwa mchungaji. Lile kanisa kweli litachungwa mzuri? Lile kanisa litakomaa? Litalishwa nini? Litaonyeshwa nini? Mambo yanakuwa vurugeni, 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 vurugeni. Na ndiyo maana hawakemee dhambi. Kijana atakemea dhambi namna gani? Na wanasema acha tuvunje mifupa tungali vijana. Atakemea dhambi namna gani? Mungu atusaidie sana.
Amena.
Na Mungu atuwezeshe. Na ndiyo maana wengi wanajivuna juu ya kanisa, dini yangu, kanisa langu, nini na nini, lakini wewe ndio angalie mwenendo na tabia aliyo nayo. Mungu akusaidie na mimi anisaidie, tusimame kwa zamu, tusihofu na tusiangalie mambo yanayopita katika ulimwengu, tusimame kwa zamu.
Amena.
Tuna yule ambaye atatuvuta machozi.
Amen.
Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Mhubiri wetu Mungu akubariki. Na Mungu azidi kukuwezesha. Hicho ndicho chakula cha uzima. Aseme tuangalie. Aseme kuko watumishi wenye kuwa mifano mizuri. Aseme na kuko watumishi wenye hawana mifano ya mzuri. Acha tumwalike pasteri aweze kuombea hao watu wote wenye watakuja kusikia, wenye walisikia na wenye watakuja kusikia hili neno. Labda iwe nyundo ya kuwafua bupya katika maisha yao, iwe nyundo ya kubageuza. Uwe karibu.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunasikia ujumbe mzuri wa neno lako. Tuwaige wale ambao walitufunza mbele, kwa sababu siku hizi za mwisho ambazo tunaziishi watu wamekuwa mengine. Injili haikemee dhambi, na wakikemea dhambi anasema so tumeokolewa kwa neema. Lakini neema, mtu ambaye anashika neema ni lazima aachane na dhambi, ashike neno la Mungu. Neema inakataa dhambi na kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Wale wote ambao wanasikia ujumbe huu, yoyote ule ambaye anataka kurudia wewe Mungu, tunamwombea Bwana uzidi kumtia nguvu, asimezwe na adui, kwa sababu tunaishi siku ambazo makanisa ni mengi na ibilisi anapitia watumishi wengi kwa kurudisha watu nyuma. Bwana, kila utambi ambaye ngali inatosha moshi usikubali zimike. Kwa yoyote ule ambaye ngali na nia ya kuweza kufuata Bwana, umtie nguvu anapotubu, umsikie, na zaidi ya yote uzidi kumuwezesha kupambana na kila jeshi la giza. Asante Mungu kwa sababu unasikia na utatenda. Utuimarishe, tusimame imara, adui asipate nafasi katika maneno yetu na katika maisha yetu ya kila siku. Tusimame tuwe washindi kwa kufuata neno lako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.